Jitokeze kujiandikisha katika daftari la wapiga kura
Na nini ambacho kitaenda kutokea kwenye usiku wa kesho?
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
katika kata ya Mzimuni. Narudia, tarehe 11 mpaka tarehe 20 2024, wananchi wote tujitokeze kwa wingi kupiga kura.
Pia ningependa kushukuru promotion yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kuandaa fight kubwa kama hii. Pia ningependa kuwashukuru wadhamini wote waliofanikisha hii fight kufanyika, Asasi, Shoppers, SA, Cloud TV, Wasafi, GSM, wadhamini wote hata pia wote waliofanikisha swala hili.
Asanteni sana mwanangu. Sasa rudisha kijiti kwa mwanangu Faida Pablo kutoka Crown FM nchini Tanzania. Yeye ndiye atafungia matangazo haya live kutokea viwanja vya City Center Hall Magomeni.
Nawashukuru sana. Pia ningependa kushukuru, pia ningependa kuambia mashabiki wa ngumi kwamba Watanzania wapenzi wa mchezo wa boxing, pia ningependa kuambia kitu kimoja kwamba na sisi tumefikiwa sasa.
Asante sana Nteze, moja kwa moja tukizungumza kutoka Magomeni sokoni, bila shaka tuweze kutoa shukrani zetu za dhati kwa wadhamini wote ambao wanafanikisha ama wataenda kufanikisha kile ambacho kitatokea kesho.
Sisi tumefikiwa kwa sababu fight ina jina kubwa sana, knockout ya mama. Kwa hiyo kwamba na mama pia naamini taarifa hizi atakuwa nazo, na naamini kabisa kuna baadhi ya maneno ambayo nayasikia japo nilikuwa camp, mama pia yuko tayari kusupport mchezo wa boxing.
Na kwa kukamilisha hili na kusema machache kwamba milango itakuwa wazi kuanzia majira ya saa 10 jioni na kuendelea. So tiketi ambazo ziko available muda huu ni tiketi za shilingi 10,000 pamoja na 30,000 kama VIP.
Pia ni moja ya opportunity kubwa sana kwetu sisi mabondia, kwa sababu haikuwa hivyo zamani. Kwa hiyo naamini miaka 5 mbele inakuja tutakuwa tuko sehemu moja pazuri sana kwa sisi mabondia.
So muda ni sasa hivi. Kilio ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu ni kuanzia kesho majira saa 10 jioni na kuendelea, tunaweza kushuhudia mapambano yote live kupitia
Kuna taarifa kwamba mama huenda akatoa milioni 5 kwenye kila knockout ambayo itapigwa na hapa. Hii inakupa wewe motisha kwa namna gani kuelekea kwenye knockout ya mama?
Ila nipa motisha sana nikiwa kama bondia, na pia ndio maana mwanzoni nikasema kwamba napenda kushukuru kwa sababu kwa jina la fight kwamba knockout ya mama, mama pia akaipata taarifa kwa sababu mabondia tulikuwa tuonekani.
Crown TV channel namba 415 ambayo inapatikana katika kisimbuzi cha Azam TV. Sina la ziada kutoka hapa Magomeni sokoni. Tukutane kesho kwa ajili ya burudani.
Ila sasa hivi nashukuru mheshimiwa
Unarusha unapokea. Sasa knockout ya mama, mikanda miwili inasalia nyumbani.
mama yetu Mama Samia Suluhu pia naye kaliona kwamba vijana wapo vijana wetu mtaani ambao wanavuja jasho.
Shukrani sana, till next time.
Yeah.
Unakwenda kupigana na mpinzani ambaye anakufahamu vizuri kwa sababu ulitrain kwenye gym yao South Africa. Unadhani inaenda kukupa changamoto kwa namna gani kuelekea kwenye fight hii?
Itanipa changamoto kidogo, japo sio sana, kwa sababu bondia ukiachana naye wiki mbili ana uwezo wa kubadilishwa kama hivi unavyoona sasa hivi kwamba tupo na kocha mwingine kabisa kaja, kocha Tipo kutoka Nigeria, kwa kaja pia kaniongezea baadhi ya vitu. Kwa hiyo naamini kwamba kuna vitu kesho mtaviona vya utofauti katika ring.
Shukrani. Tunafahamu rekodi za mabondia wa South Africa washakuja hapa. Asamali alikuja hapa, Bongani alikuja, wote hakuna bondia nyani. Umeshamfollow na ukamwona labda upiganaji wake?
Before hawajaja hata mabondia wenyewe wa South Africa, mimi niliwahi kuishi South Africa. Kwa hiyo ni mabondia ambao ndio maana hata mwanzo nilisema kwamba ni mabondia ambao nawaheshimu, sababu najua kwamba wanajitambua na nini wanachokifanya. So mabondia kwa kurupukia. Kwa hiyo kwamba anaposema kwamba kesho tutapigana kama jihadi, kwamba mwenyewe anajua kwamba kesho kuna kazi, na naamini mkanda utabaki kwenye ardhi ya Tanzania.
For all our journey since all this while for 2 months, yes, though, so we don't have any other day anymore. Tomorrow is the day. So we are not having any shaking. We have 100% of confidence for us taking this title home to our promotions. It's not very, yes, it's very, very, very focused, and it's very, very, very ready to box anything, anytime. And tomorrow we are ready to box, and tomorrow we are ready to have the belt to our place. That's it.
We play home ground. How is hard to play home?
Home ground? As I don't understand. Okay, it's a home ground. Do you mean it's a home ground?
Yeah.
Hi, home ground. Everyone knows that boxing is matter of either home or away. So, but it's not matter of that. It's matter of the world. What intelligence you want to use. If you use, yes, if you are wrong on the rings, people will know that you are wrong on the ring. If you are right on the ring, people will know that you are right on the rings. It's not matter of the home ground or outside the grounds. Okay? So let's go. Let's go.
Going to be a nightmare for you heading for tomorrow.
It's not going to be a nightmare for me.
Sure.
No, it's not going to be a nightmare. Everywhere I've been, people tell me it's going to be a nightmare, it's going to be a nightmare, it's going to be a nightmare. I don't care anymore. I keep winning. That's all that matters.
Do you think it's going to be easy tomorrow?
It's not going to be easy. I'm fighting a champion. He's coming to win. I'm also coming to win. So it's not going to be easy. But whatever happens in that ring, I'm there for it.
How do you feel looking belt is aside?
Pardon me?
How do you feel tomorrow fighting while the belt is aside?
I'm confident. I trust my training. I trust my coach. I have nothing to worry about.
Thank you and all the best.
Thank you so much.